So, Dakta mtazamaji, ni fahari yangu kuungana nawe Alhamisi hii ya tarehe 19 mwezi wa Februari mwaka 2025. Wakati mwingine mwafaka tunakongamana hapa ni kufahamisha baadhi ya taarifa ambayo tumekuandalia kwenye chumba chetu cha habari adhuhuri hii. Kumbuka mtazamaji, unaweza fuatilia taarifa hizi moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X at KBC Channel na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Byron Nabuli ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa ishara. Karibu. Mtazamaji, mpango wa majaribio wa kuwapa vyeti mafundi wa Juakali ambao hawajapokea mafunzo rasmi umeanzishwa. Mpango huo unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo barani Afrika na serikali utatoa idhini kwa taasisi 11 za mafunzo ya kiufundi kutoa vyeti rasmi kwa mafundi hao, hali itakayofanikisha kutambulika kwao na hivyo kuwaongezea mapato mbali na kuongeza fursa za biashara.
Utafiti wa mwaka 2019 uliofanywa na shirika la kimataifa la wafanyakazi na shirikisho la waajiri humo nchini ulifichua kuwa asilimia 83 ya Wakenya wanafanya kazi katika sekta ya Juakali ambayo inachangia pakubwa ustawi wa uchumi wa taifa hili. Ni kutokana na haya ambapo Benki ya Maendeleo barani Afrika imeshirikiana na taasisi 11 za mafunzo ya kiufundi na shirika la kudhibiti taasisi hizo kuanzisha mpango wa kuwapa vyeti mafundi wa Juakali waliobobea katika kazi yao. Akiongea wakati wa uzinduzi wa awamu ya kwanza ya mpango huo, katibu katika idara ya taasisi za elimu ya kiufundi na masomo anuwai Esther Muoria alisema kuwa wasanii 1850 wa Juakali ambao hawajapata mafunzo rasmi kuhusu tasnia hiyo wanatarajiwa kunufaika na mpango huo.
When we assess you as a painter, for example, we'll be able to invite the building industry, and they are going to walk the journey with us, and they're able to tell us, yes, this person is qualified to be a competent painter, and we certify you.
Assessment is a valued certificate, just like any other certificate. It's not second rate or a photocopy. It is a real certificate that people who go through the formal system are given.
Muoria aliongezea kuwa utathmini wa mafundi hao utafanywa katika vyuo mbalimbali vilivyo karibu na maeneo ambako wasanii hao wanatekeleza shughuli zao.
When these people come, we would also want to look at the evidences of what they are telling us they are able to do. Again, it is going to depend on how fast they are able to avail these evidences.
We are giving you a certificate so that even if you march to the county government, you can get employment, you can be rated as per the job group, and even if you go outside the country, you can use the certificate to work.
Benki ya Maendeleo barani Afrika inafadhili mpango huo kwa shilingi milioni 50.
And to ensure that we sustain, there is a whole process of training and capacity building of our assessors, as the PS has said, and also building the capacity of these institutions to carry out this assessment.
Awamu ya kwanza itatekelezwa katika taasisi za kitaifa za mafunzo ya kiufundi za Kabete, Eldoret, Nyeri, Nairobi, Kenya Coast, Kisii, Kisumu, Sigalagala, Kitale, Meru, Rift Valley na taasisi ya kudhibiti vyuo vya mafunzo anuwai. Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.